Sasa hivi mshikaji wangu, mashabiki zako wategemee kitu gani? Back to back kama zilikuwa zimepoa hivi.
Kazi zipo na hata hivyo tegemee mambo makubwa kwa sababu nina series na Idris ile Sultani. Nadhani tumefanya miezi miwili nyuma. Yeah, inaanza kwa DSTV, ni series mpya kabisa, bado haijaanza matangazo, lakini ni series tu mpya itaanza.
Okay.
Pia mwenyewe na short film yangu mpya inaitwa Ute ambayo nimefanya na mshikaji mmoja wa Tunduma.
Okay. Yeah.
Tunashare vitu vingi sana.
Sure.
Yeah. Pia nina series Azam, hiyo itakuwa ni surprise.
Okay.
Yeah.
Katika safari yoyote ya tasnia, kwa upande wako msanii gani ambao ukimtazama Bongo Movie mpaka sasa hivi unampa ile crown?
Ah,
Tutoke tu kwenye generation yetu hii hapa.
sawa sawa, hapo sawa.
Yeah, tuanzie kwenye generation yetu hii.
Niko tofauti sana, watu wanaweza kanishangaa, lakini kweli msanii ambaye na appreciate na mheshimu anaitwa Modo.
Yeah.
Huyu ni mwalimu wangu kwa hapa Mbeya, ni mwalimu wangu ndo kanifundisha sanaa na ndo mtu ambaye ananiumiza sana kichwa Tanzania nzima.
Okay. Okay.
Yaani Modo ndo msanii ambaye ananiumiza kichwa. Yaani nikikaa nawaza nafikiria, da, huyu mjinga. Eh, huyu jamaa kiukweli ni mbunifu. Na mara nyingi huwa tunashindana sana, na kuna sisi tumefanya Jimafufu inaitwa Hatia.
Creator mkubwa ya, okay. Mm.
Nadhani mwaka jana tulicheza wote mule, inaitwa Hatia. Mimi nilikuwa natumia jina la Gido, yeye anaitwa Kipanga.
Yeah.
Kwa hiyo tulisumbuana sana, yani kila mmoja alikuwa anataka afanye the best.
Okay.
Kwa ni mtu ambaye nikikutana naye hivi waga ananisumbuaga sana kichwa.
Mm.
Eh, hata kuna series moja tumefanya juzi hapa.
Okay. Mm.
Da, jamani anajua sana.
Noma na nusu.
Yeah, ndio mwalimu wangu kanifundisha sanaa, huwaga namwombeaga sana kwa Mungu ampe maisha marefu sana, kwa sababu ni mtu ambaye ananiumiza sana kichwa.
Mm.
Unajua ukipata mtu ambaye anakuumiza sana kichwa, akili inakuwa haipoi.
Mm. Haipoi.
Eh, na wewe unakuwa unawaza. Kwa hiyo mimi Modo ananiumiza sana.
Mm. Asilimia ngapi ushafika malengo yake? Amini kwamba kwenye uwezo wake huko kwenye asilimia ngapi?
Ah, siwezi nikasema asilimia ngapi kwa sababu naye anajua mimi mwenyewe namsumbua. Yaani japokuwa mimi ananisumbua, lakini hata mimi pia sio kinyonge.
Okay. Mm.
Yeye mwenyewe anaujuaga moto wangu. Yaani mwenyewe sio kinyonge kwamba ni vile, ila tunasumbuana sana.
Okay. Mm.
Ila ananiumiza sana kichwa, ila tunasumbuana.
Nasumbuana.
Kuna asilimia chache ambazo tumepishana, lakini mwalimu ni mwalimu tu.
Okay. Mmegawana asilimia, okay.
Eh, ila yeye anajua zaidi kuliko hata mimi.
Okay.
Yeah, anajua sana.
Safi kabisa. Unapatikana kwenye all digital platform vipi? Majina gani ambayo unapatikana?
Ah, okay. Kama nilivyosema naitwa Domosi Jogoo. Kwa Instagram natumia jina hilo jina Domosi Jogoo. Mimi kote Facebook, TikTok, mitandao yote ni Domosi, yani ile DOMOSI Jogoo.
Mm.
Lakini pia nifunge kwa kusema kuna watu na appreciate na washukuru ndio wamenisogeza hapa nilipofika.
Okay.
Kuna Kitale Mkude Simba, ile ya jamaa alinikuta hapa Mbeya, wakati Koda alinitafuta nikafanya naye series ya binadamu.
Yeah. Yeah.
Ndio series yangu ya kwanza kabisa kuonekana.
Yeah, yeah. Yeah.
Kwa hiyo Kitale na mheshimu sana, lakini wa pili ni baza yangu Jimmy Mafufu. Ni msanii muda mrefu maarufu, lakini na appreciate hajawahi choka kunitafuta. Na hata hivyo tuna series nyingine mpya, ndio maana sitaki kuiongelea sana, lakini ni mtu ambaye namheshimu sana, ni mtu ambaye pia ndo kaniboost pakubwa sana.
Yeah. Yeah.
Leo hii mimi watu wananifahamu. Ya, ni pia ana support kubwa sana kwa sababu kuonekana sinema zetu sio kitu kidogo. Kupewa uhusika mkubwa ukaroli kwenye series kubwa kama ile sio kitu kidogo.
Sure. Ukatazama na Azam TV.
Na Azam TV.
Yeah.
Kwa hiyo Jimmy Mafufu ni mtu ambaye ananitiaga sana moyo na ananiambia mdogo wangu naweza, na hajai niacha toka kwenye Panguso, kwenye Hatia, ananisukuma sana.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo namuheshimu sana, namuombea maisha marefu. Yeah.
Okay. Bondi kubwa sana nadhani iko pale.
Yeah, na kuna vitu vingi vinakuja. Nadhani vingi vingi vitakuja, watu wataona tu.
Yeah. Okay.
Ni swala la wakati tu.
Eh bana, shout out tu pia. Eh bana, wakati wote tulikuwa na Domosi Jogoo akifanya mambo yake makubwa, lakini ahadi nyingi ambazo amezisema. Gwatu mada hii Ramadhani, alafu zeni tutapata chakula kutoka kwa Domosi. Eh bana, The Blacklist tunafika tamati mwa kipindi. Ulikuwa na mnyamwezi wako, mimi naitwa Max Mune. Good thing papa ni kwamba dondosha comment yako hapo, lakini kumbuka kusubscribe, kushare na kucomment, au sio? Tukutane next time.